Hawajambo, nawasalimia.
Ndio, mimi nataka kufahamu sasa hivi nimezungumza neno Tanlink hapa, inawezekana yule ambaye anatazama sasa hivi na atufuatilia akanishamchanganya kwanza, nataka kufahamu maana ya Tanlink. Ukiachana na neno Tanlink lakini pia kazi za Tanlink kiujumla. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Naima Jamal Saif.
Ndio. Naam.
Mimi ni afisa uhusiano na masoko kutoka Tanlink Medical Tourism Agency.
Karibu.
Ukisema Tanlink Medical Tourism Agency, hii ni taasisi ya Kitanzania ambayo ina uzoefu wa zaidi ya miaka 5 nchini Tanzania. Na taasisi hii ilianzishwa kwa dhumuni la kurahisisha upatikanaji wa matibabu nchini Tanzania, lakini pia kwa nje ya Tanzania. Yeah. Na ukienda kwenye huduma ambazo zinatolewa na Tanlink Medical Tourism Agency, kwanza ni kuhakikisha tunamtafutia mgonjwa hospitali iliyo nzuri na iliyobobea katika utatuzi wa changamoto mbalimbali. Lakini pia kumtafutia daktari mzuri wa utatuzi wa changamoto yake. Mbali na hapo, tunafahamu kwamba huwezi kuingia nchi yoyote bila kuwa na nyaraka za muhimu, kwa maana kama passport. Kwa hiyo sisi Tanlink Medical Tourism Agency tupo kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa ambaye tunasimamia matibabu yake na anatakiwa kwenda nje kwa ajili ya matibabu. Tutamsaidia kupata nyaraka zote za muhimu kwa ajili ya safari yake, kwa maana ya passport, lakini pia tutamsaidia kupata visa.
Ndio.
Na tutamsaidia pia kumsindikiza kuanzia ofisini mpaka airport. Lakini kama mgonjwa huyo hali yake itahitaji usaidizi wa daktari, kwa maana kusindikizwa na daktari mpaka nchi husika, basi tutafanya hivyo chini ya usimamizi wa madaktari. Na endapo atafika nchi ya ugenini, basi atakutana na staffs wetu, watamsaidia kumpokea, lakini pia kumwandalia utaratibu mzima wa sehemu ya kufikia na kumsaidia kila siku kumfata hoteli na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kuonana na madaktari wake.
Hospitali.
Lakini ukisafiri na Tanlink Medical Tourism Agency, hakutakuwa na haja ya wewe kwenda hospitali tena kupanga foleni kumsubiri daktari. Kwa maana hiyo tayari una appointment ambayo imeshawekwa na Tanlink. Ukishafika pale utaingia moja kwa moja kuonana na madaktari wako kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Ndio.
Sawa, ni nchi gani ambazo watu wanapendelea kwenda zaidi na inakuwaje pale ninapokuja mimi tayari na nchi yangu kwa kichwani, ninang'ang'ania, mimi nataka niende sehemu fulani, na mimi ukiniangalia ni mgonjwa, umeshanisikiliza na vitu vya namna hiyo?
Ndio. Kwanza tukizungumzia nchi ambayo watu wengi wanapendelea kwenda kwa ajili ya matibabu ni India. India ndio nchi pekee ambayo watu wengi wanaamini, na sio kuamini tu. Ukiangalia pia India ni kitovu cha tiba ya kwa ulimwengu mzima tukisema hivyo.
Ndio.
Na kwa nini watu wanapenda sana kwenda India? Kwanza ni kwa sababu ya ustadi wa matabibu waliopo ndani ya nchi hiyo. Kwamba madaktari wao ni bingwa na bobezi. Tukizungumzia bingwa, unakuta daktari ni bingwa wa masuala ya kichwa.
Ndio.
Lakini ukisema bobezi ni bingwa wa magonjwa ya kichwa, lakini amebobea labda katika operation ya kichwa. Ya, kwa hii ndio inatutofautisha sana na wenzetu.
Ndio.
Ya, lakini pia matibabu ya bei nafuu. India matibabu yake gharama zake ni nafuu ukilinganisha na nchi zingine.
Nafuu sana.
Lakini pia matibabu ya ubora wa juu. Wana teknoloji nyingi za kisasa na watu wengi wanatoka Tanzania kwenda India kwa ajili ya kufuata teknoloji ambazo either Tanzania zinapatikana, lakini sio kwa ubora ule.
Ndio.
Yeah. Na nikijibu swali la Madam Happy kwamba unaweza kukuta mgonjwa anakuja ana trace Tanlink Medical Tourism Agency. Yeye anahitaji aende nchi husika kulingana na changamoto yake. Sisi kama Tanlink hatupo tu kwa ajili ya kukusaidia wewe kwenda katika nchi husika kwa ajili ya matibabu, lakini tupo kwa ajili ya kukupa ushauri wa kidaktari zaidi kulingana na changamoto yako.
Ndio.
Nchi hii itakuwa ni nzuri zaidi kwako wewe kwenda kwa ajili ya matibabu, lakini hospitali fulani ni nzuri zaidi kulingana na ustadi wao na successful rate ya operations ambazo tayari wameshazifanya. Ya, kwa hiyo hiyo pia tunatoa ushauri, lakini endapo mgonjwa ukihitaji huduma hiyo labda kwenda hospitali husika, basi hatuna budi kukupeleka, lakini tayari tutakuwa tumeshakupa ushauri wa kina kabisa.
Sasa kwa hiyo ni mwenyewe maamuzi yake.
Nimekuja kwenu mimi kama mimi na matatizo yangu ugonjwa, nataka niende nje, lakini pia kwa gharama zangu hazinitoshelezi labda kumbeba ndugu yangu wowote yule au labda mtu kutoka kwenu.
Ndio.
Nyie sasa mtanisaidiaje mimi? Maanake nahitaji mtu kutoka kwenu, lakini nahitaji niende na ndugu yangu mmoja ili angalau uangalizi uwe, au kuna namna ambavyo mmeweka kwamba sisi tutakusaidia kwa upande tu wa fedha, utaenda, utakaporudi utatupa feedback yako hapo.
Okay, kwanza kwenye utaratibu wa kusafiri mgonjwa ni lazima mgonjwa awe na mtu wa kumwangalia. Hii inategemea na hali ya mgonjwa ambayo yuko nayo. Kuna mgonjwa mwingine anahitaji kwenda nje kwa ajili ya matibabu lakini yupo stable. He or she is capable kufanya chochote, anaweza kamove, hahitaji wheelchair wala hahitaji ambulance. Mgonjwa huyu akisema mimi sina haja ya kusema nasindikizwa, lakini madaktari wetu pia watafanya vipimo kuhakikisha kweli huyu mtu hahitaji usaidizi, sababu physically unaweza ukamwona mtu yuko sawa, lakini internal mtu hayuko sawa. Yeah. Kwa kama hatahitaji usindikizaji wa mtu yoyote, either ndugu, basi tutaruhusu aende mwenyewe, lakini sisi tayari tumeshaweka hiyo mikakati na tunajua vitu kama hivyo vipo kulingana na uchumi pia. Unaweza kukuta mtu anahisi ni gharama kumsafirisha tena mtu mwingine. Tayari kila nchi tuna staffs wa Tanlink. Kwa maana hiyo hata kama utaenda mwenyewe tayari utakutana na usaidizi.
Utapokelewa.
Tutakupokea in case of anything, sisi tuko pale kwa ajili ya kukusaidia muda wowote.
Okay.
Ili mradi tu nimetoka Tanlink.
Yeah, ili mradi umesafiri chini ya usimamizi na uratibu wa Tanlink. Tunakuhakikishia usalama muda wowote.
Jamii kama jamii inafaidika vipi na Tanlink? Kwa sababu unavyozungumzia Tanlink umezungumza vitu vingi sana. Ahueni gani ambayo ataipata mwananchi ambayo, yani kwa nini aje Tanlink na asiende mwenyewe hospitali? Nafahamu labda kuna hospitali A inatoa huduma, kwa nini asiende pale? Kwa nini aje Tanlink kwanza ili nyie ndo mumpeleke hospitali?
Okay, kwanza ukizungumzia sisi kwanza Tanlink tunaunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya Tanzania kwa maana ya kukuza sekta ya utalii tiba nchini Tanzania.
Ndio.
Tanlink tumefanya makubwa katika kuunga mkono sekta ya utalii tiba nchini Tanzania. Cha kwanza ambacho naweza kusema ni kwamba kwanza tumejenga mahusiano mazuri na nchi za jirani ambapo tunapokea wagonjwa mbalimbali kutoka nchi za jirani, mfano Komoro. Wakomoro 90% ya Wakomoro wanatibiwa nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokea wagonjwa wengi sana kutoka Komoro. Yeah, kwa hiyo tunajenga mahusiano mazuri na nchi za jirani, lakini pia tunakuza sekta ya utalii tiba nchini Tanzania.
Sawa sawa.
Mbali na hapo, tunajua serikali imeinvest sehemu kubwa sana kuhakikisha Watanzania wengi wanapata huduma za matibabu nchini Tanzania. Kwa kulizingatia hilo, sisi tunaandaa kambi za matibabu mara kwa mara. Kwa maana ile huduma ambayo mgonjwa angeipata kusema angesafiri kwenda nje, sisi tunaondoa ile adha ya mgonjwa kusafiri kutoka hapa labda kwenda India, Tunisia na Uturuki na sehemu zingine. Kwa hiyo tunawaleta madaktari, tunakusogezea huduma karibu. Kwa hiyo utaona namna gani Tanlink tunajitahidi jamii ione kitu gani ambacho tunafanya na wanufaike na sisi Tanlink. Kwa hiyo tunaingia gharama ambazo tunawatoa madaktari nje, tunawaleta kwa ajili ya kupata huduma wanajamii.
Niliona kambi ambayo ilifanyika hapa Dar es Salaam katika hospitali ya Kenywa, lakini pia nikaona mmetoka hapo mmeelekea Bugando, Mwanza kule katika hospitali ya Bugando. Mkashirikiana na madaktari watu wakapata kule huduma. Pengine baada ya hapo ni wapi labda mnatarajia kuelekea?
Okay, tumefanya Kenywa, lakini pia tumefanya Mbeya na hospitali ya Case, tumefanya pia Mwanza na hospitali ya Bugando. Kwa sasa hivi, kwa sababu huwa tunaangalia pia na demand ya watu, lakini pia na watu wa jamii fulani wanaathirika na magonjwa yapi sana, lakini wana uhitaji sana wa madaktari gani. Kwa hiyo still bado tupo tunapokea
Kulingana labda na changamoto labda mkoa fulani. Unaweza kukuta labda kanda ya ziwa labda changamoto kubwa ni hii na sehemu fulani hivi. Sawa.
Yeah, kwa hiyo tunaangalia pia na feedback. Unajua unavyofanya kitu, usifanye tu kitu, lazima pia ufanye tathmini. Tumefanya hichi kitu kimeleta impact gani? Ya, kwa hiyo tupo katika kile kipindi ambacho cha kuangalia watu ambao wameshiriki kwenye kambi wana maoni gani. Lazima pia ujue tuna mapungufu haya, tuongeze nini, tupunguze vitu gani. Kwa hiyo tupo katika hiyo hali sasa hivi ya kutathmini, lakini mapokezi ya watu kwenye kambi ni mazuri, wametupokea vizuri, wameitika, tunashukuru huduma, wengi feedback zao ni nzuri kwamba wameridhika na huduma. Kwa sasa hivi tupo kuangalia tunaenda mkoa gani kulingana na uhitaji wa watu.
Mimi nina swali la mwisho, nafikiri itakuwa ndo la mwisho kwangu, lakini nataka kujua tu Tanlink wana mikakati gani Ya kuanzisha at least chuo ili yani hawa wazawa sasa kuwaleta hawa madaktari ambao tunawaleta nje kupitia Tanlink waje watoe elimu kwa wanafunzi wetu ili baadaye tuweze kuwatumia bila gharama kubwa, kwa sababu mimi naamini Tanlink kuwaleta madaktari kutoka nje ni wanatumia gharama kubwa. Lakini je, ili tupate madaktari ambao watatupunguzia gharama na watakuwa ni wakwetu ambao tutawatumia kwenye mahospitali zetu kuwasaidia Watanzania wote, nini wazo lenu kuhusiana na hili?
Ndio, ni kweli. Sawa. Kwanza labda niseme hiyo huduma tayari sisi ipo ofisini kwetu. Ya, labda tu watu hawajui au madaktari hawajui, lakini huwa tunajitahidi kusell hii information kwamba kualika madaktari. Tuna utaratibu wa kualika madaktari wetu hapa nchini Tanzania, wanakuja ofisini, wanafanya semina na madaktari wa nje. Kwa hiyo sisi tunawa connect na madaktari, labda tunaweza tukaalika daktari labda wa kichwa, madaktari bingwa wa kichwa wanakuja ofisini, tunaunganisha na daktari bingwa na bobezi labda wa India au Uturuki, wanakuwa wanapata mafunzo mbalimbali wakiwa hapa hapa nchini Tanzania. Hiyo ni free kabisa. Ukija ofisini kwetu, daktari umekuja, tunakuunganisha, unapata semina, unajifunza vitu mbalimbali ambavyo ungelipia uweze kuvijua. Sisi ofisini unakuja unapata free ya kwa utaona kwamba tunahitaji madaktari pia waongeze ujuzi, lakini pia kwa yule daktari ambaye anahitaji kwenda nje ya nchi. Unajua kuna mwingine anaamini kwamba sawa utanifundisha, lakini nahitaji kujua yani new technologies kwa kujifunza kwa kuvifanya vile vitu pia, kwamba nje wenzetu kidogo teknolojia yao ni nzuri na vifaa wanavyo.
Sasa uone kama vile mna kawito fulani ndogo sana imebezi sana kwenye kuwahudumia, lakini kwenye wito sasa tuwaite madaktari wazawa. Jamani, pale Tanlink kuna mafunzo pia.
Ndio.
Yaani ukiachana tu na masuala tunaenda kutoa matibabu, lakini pale Tanlink ukuwe busy kwa ajili ya watu ehe.
Manake hiyo ni kama ushauri na kwamba yes.
Yes, ni kama ushauri tu kwamba sasa yani na wenye yes waende wafanye hivyo ili
Kwa siku za usoni za baadaye.
Seminars, yeah.
tupate sasa yani kitu kingine cha ziada, ikiwezekana hata waanzishe hizo elimu kutembea, labda kuwafundisha hivyo, kuwapelekea kuwafundisha na pia hawa watu nao ianzishwe kitu fulani kwamba, kwa sababu elimu sio bure jamani, ianzishwe hata angalau kwamba madaktari 10 wachangie kiasi fulani, watajifunza kupitia madaktari wabobevu, ili na sisi tuipate na serikali iunge mkono hili, kwa sababu kitu ambacho kikubwa cha kwanza kwenye nchi ni afya za watu.
Yeah, ni kweli.
Sasa kama tutakuwa na wataalamu wazuri zaidi wa kuwekeza kwenye afya zetu sisi, nchi itazidi kwenda mbele kimaendeleo. Hiyo ni ushauri tu.
Kwa upande wa mtu ambaye kidogo ana changamoto kwenye pesa na mgonjwa, yuko na mgonjwa na mgonjwa yupo kwenye hali mbaya, mnamsaidia vipi huyu mtu?
Ndio.
Yaani inawezekana mimi sasa hivi nina kama 300,000 na mgonjwa wangu anahitaji kusafiri, labda anaenda South Africa, lakini kuna utaratibu ambao unafuatwa, si ndio? Kuna tiketi, kuna vitu kama hivyo, na pesa initoshelezi. Mnamsaidiaje mtu kama huyu?
Yeah, ni sisi Tanlink Medical Tourism Agency. Kwanza labda naweza nikasema nitoe baadhi tu ya mifano ambayo kuna watu wachache, unajua kusaidia watu pia sio utamulika like kila mtu aone tumemsaidia huyu, inakuwa sio vizuri pia ya.
Yeah.
Kwa hususan kwenye kambi huwa mara nyingi kuna watu wanakuja, unajua hizi taarifa zinawafikia watu wengi sana.
Ni kweli.
Ya watu zinawafikia Nairobi, zinawafikia sijui Uganda huko, watu wanapiga simu ya hana uwezo, au unakuta mtu amesikia hajapiga simu kuulizia, yeye amekuja direct kupata huduma, hajui muda huo labda kama atahitaji sijui vipimo, atahitaji kufanya vitu vingine.
Mwingine anatamani kuja kushiriki lakini yuko mbali.
Unakuta mtu anakuja kwenye kambi anashiriki, hajatoa hata chochote na anapata huduma mwanzo mwisho. Ya, kwa hiyo kama mtu ana changamoto, sisemi kwamba ukija tutakusafirisha bure, hapana, hiyo kitu haipo. Ya, hatuwezi kupeleka nje.
Ila kama endapo utapunguziwa na utapungukiwa na kiasi fulani, tayari tukiwa tumeshaingia katika utaratibu wa matibabu, mnaweza mkamwazima.
Ya, kuna namna ambayo tutakusaidia, lakini pia kwa yule mtu ambaye tayari yupo India, alienda kwa changamoto hii, amefika kule akawa amepungukiwa, hawezi yule mtu kurudi tena Tanzania, akaanza tena kujichanga, akarudi tena India, inakuwa ni gharama.
Alafu sawa sawa.
Ya, kwa sisi tunaangalia namna ya kumsaidia, kwa maana tutamwazima kiasi cha pesa ambacho kimepelea, na baada ya matibabu yake akirudi Tanzania atarudisha ile gharama.
Sawa.
Yeah.
Mawasiliano.
Ya kwanza sisi tunapatikana jijini Dar es Salaam, lakini sio kwa sababu tunapatikana jijini Dar es Salaam basi wanufaika wa Tanlink wawe ni watu wa Dar es Salaam.
Wawe wa Dar es Salaam peke yake, yes.
Hapana. Tunahudumia Tanzania nzima na nje ya Tanzania na nchi za jirani pia.
Na nje ya Tanzania. Maana nilipata ushuhuda kwamba kuna watu ambao wengine wanatoka nje ya nchi wanakuja kutibiwa Tanzania, lakini kwa kupitia Tanlink.
Sasa hivyo wametaja pia Wakomoro.
Yeah, ni kweli kabisa. Yeah.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunapatikana jijini Dar es Salaam, tunapatikana Posta Mpya. Jengo linaitwa Haidari Plaza, tunapatikana ground floor kwa maana ya ghorofa ya chini. Na ukitaka kuonana na sisi basi unaweza ukaja ofisini au ukawasiliana na sisi kupitia mawasiliano yetu. Ndio.
Ambazo namba?
Namba ni 0786 333 464 au 0763 363 464.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana. Ndio, kwa kambi ndo kama hivyo, umepata majibu maana ndugu yangu anapenda sana kambi huyo.
Yeah.
Watatuelekeza tunaelekea wapi.
Anapenda sana kambi
Kambi
Na kambi kumbe
huyo.
kuzuri.
kikubwa.
Kwa hiyo kama kambi zitakuja tena kwa sababu tuko pamoja, nina imani pia mtaweza kutufahamisha ili tuwafahamishe wa Tanzania, kwa
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
sababu nina imani impact mliiona, na nilikuwa nazungumza na dokta akasema yani watu walijaa mpaka tukapita kwenye lile lengo ambalo tulikuwa tume target.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo na imani hiyo itakuwa ni faida sana.
Mimi nilipata simu kutoka Musoma.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana kwa kuja, lakini pia asante sana kwa kuendelea kama Tanlink kwa kuendelea kuhakikisha kwamba maisha ya Tanzania yako kwenye mikono salama.
Yanakuwa salama.
Karibuni sana.
Asante sana. Sawa, ni Naima Jamal Saif, afisa uhusiano kutoka Tanlink Medical Tourism Agency, ambao leo tulikuwa naye leo hapa.
Ndio.
Tumezungumza mengi sana kuhusiana na masuala ambayo yanashughulikiwa na Tanlink Medical Tourism Agency. Yapo mengi ambayo tutaendelea kufahamishana hapa hapa kwenye kamati, lakini kamati ndo imetamatika leo.